Ndani ya red carpet hapa nimekutana na manager wake na assistant personal wa Harmonize. Mambo vipi?
Shwari.
Kwa majina?
Mimi naitwa Mchopa. Siku hizi wananiita Chopa. Yes, ni personal assistant wa Harmonize lakini pia ni assistant manager. Yes.
Assistant manager wa Harmonize. Tukiangalia introduction hii ya wimbo wake mpya Konde Boy au Konde Gang worldwide.
Konde Music Worldwide.
Ehe, worldwide na ngoma yake mpya Uno, unaona akiintroduce leo for the first time. Wewe kama personal assistant au manager wa Harmonize, unaichukuliaje hii ngoma na how far unaona Harmonize amefika katika tasnia ya muziki?
Ni ngoma nzuri. Mimi kwa upande wangu naona ni wimbo nzuri. Lakini unajua mimi ni asilimia 20, asilimia 80 wanazo mashabiki. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumeona ni project ambayo ni sahihi kutoka kwa wakati huu na mapokezi nafikiri umeona sasa hizi tunavyozungumza mimi na wewe, ukiingia YouTube ni number 1 on 10. Imeingia number 1 kwenye trend within masaa 8 pekee, only audio. So hii inathibitisha jinsi gani Watanzania wameweza kuipokea vizuri hii ngoma. Yes.
Okay, tukiangalia hii ni kazi ya kwanza ya Harmonize ametoa nje ya lebo ya WCB. Unaona? Kwako wewe kama manager na management mpya, mmejipangaje haswa ili Harmonize aendelee kuhit kama alivyokuwa na hit back then alivyokuwa katika lebo ya WCB?
Ni hard work. Unajua Harmonize, uzuri wa Harmonize ni mtu ambaye asilimia 90 ya maisha yake amewekeza katika kufanya kazi. Kwa hiyo hamna kitu kingine zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Msanii kazi yake ni moja tu, kuandika ngoma kali. Mambo mengine mashabiki na managers wanamaliza, lakini kwa upande wake kazi ambayo anayo ni kuhakikisha tu anafanya mziki mzuri. Yes, tuko kwa ajili yake.
As assistant manager wa Harmonize, nataka uniambie vitu viwili au vitatu ambavyo wewe vinakuweka wakati mgumu sana wakati ukiwa unafanya kazi na Harmonize.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, unaona hapa nilipo saizi, kuanzia jana hatujalala kwa sababu all day tulikuwa na mambo mengi sana, tulikuwa tuna shoot kuanzia asubuhi, then hatujalala, tumekesha location pia asubuhi, tumeenda kwenye interview, umeona katika media ya kwanza, media ya pili pia. Baada ya pale mimi nimekuja hapa. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunafanya kazi masaa 24 tunafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kubwa nakutana nayo. Mwanzoni unajua inakuwa ni ngumu sana, lakini unavyozidi kufanya kazi kila siku una catch up na vile vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo changamoto ni kufanya kazi tu masaa 24, hatuna muda kabisa kulala. Yes.
Ukiangalia katika interview ya leo ya Harmonize pale Clouds FM, ameongelea kuhusu mkataba wake na WCB kuvunjika na ilikuwa ni shilingi milioni 500. Wewe kama manager ambaye sasa hivi unafanya kazi na Harmonize, inakupa wewe changamoto gani haswa au ni kitu gani haswa kikubwa ambacho labda kimeweza kuwa bring back nyie kupitia hela hiyo ambayo inaweza kwenda kutoka ili kuendelea kuinvest zaidi na kuweza kuendelea kutengeneza hela nyingine zaidi?
Kama alivyozungumza na kama ulivyomsikiza mwenyewe alivyozungumza katika interview kwamba alilazimika au amelazimika kuuza baadhi ya properties ambazo alikuwa anamiliki ili kuhakikisha kwamba anatimiza kile kipengele cha mkataba wake kama anataka kujiondoa. Kwa hiyo sisi kama management tunahakikisha tu tunafanya kazi na Harmonize anazidi kuandika ngoma kali zina hiti. Hivi vitu vingine, shows, endorsement ni vitu ambavyo vinakuja baada ya, ni matokeo ambayo yanakuja baada ya kuhakikisha kwamba msanii amehit. Kikweli hamna kitu kingine. Tuhakikisha tu Harmonize anazidi kufanya ngoma kali, tuna hit, basi.
Okay, ukizungumzia Uno bana, ni audio tu imetoka, lakini when should we expect video ya Uno kutoka haswa? Maanake pia Harmonize amezungumzia kwamba hii itakuwa ngoma yake ya mwisho katika huu mwaka until next year. Embu tupe,
Video anytime from now. Yani watu wa subscribe to YouTube channel ya Konde Boy. Huwezi jua tukimaliza party tu tukaliachia, huwezi jua. Kwa hiyo watu waendelee kukaa kwenye YouTube channel yake, wafuatilie, huwezi jua chochote kinaweza kikatokea.
na kwa nini mmeamua kuweka kama ngoma ya mwisho kabisa katika huu mwaka?
Nafikiri ujue sometimes mziki unakuwa na mikakati yake ambayo nyinyi mnakuwa mmejiwekea. Tunaweza tukasema ni ngoma ya mwisho ndani ya mwaka, lakini mashabiki wakatupush kuachia project nyingine. You never know. So tusubiri
So nataka kuniambia kwamba kuna project nyingine ambazo zipo, I mean, nyuma ya Uno.
project. Nimekuambia si hatulali, tunafanya kazi. Hey. Hey, kwenye project Let's wait.
Okay, swali la mwisho kabisa, what should we expect tonight katika show hii ya uzinduzi wa Uno?
Hii sio show kama show kwa sababu tumekuja kutana hapa, tumekuja kupari, kujumuika na mashabiki zetu ambao wamekuwa wakitusupport kila siku, lakini watu tofauti tofauti, stars, wasanii wa kuimba bongo movie nini, wote tunajumuika pamoja kuhakikisha kwamba tuna celebrate hii ngoma ya Uno. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee turn up itakuwa kubwa, vibes itakuwa kubwa sana. Yes, that's it.
Okay, thank you so much.
Nashukuru sana.